Tumerudi tena. Bizo, sasa hivi kuna kitu kimekuja kipya, watu wamekuwa surprise, especially waandishi wa habari. Wewe uamuzi wa TCRA kuja na hii issue ya kwamba watu mpaka wawe at least mtu ili awe mwandishi wa habari na afanye kazi kwenye chombo at least awe na stashahada, umeuchukuliaje?
Kwenye field yetu kumekuwa kuko shagala bagala sana, si ndio?
Okay.
Tumekuwa tukipishana sana na watu ambao hawajakwenda hata darasa moja la media school na wamekuwa wakifanya kazi, lakini wakati mwingine wamekuwa wakiboronga na wamekuwa baada ya kuboronga tumeonekana labda pengine wote tuko hivyo, lakini kumbe sivyo.
Mm. Mm.
Kwa mimi nadhani ni sawa, na pengine hii imesababishwa na ujio wa vyombo vingi vya habari.
Mm.
Kwa hiyo mimi nadhani ili twende vizuri na ili field hii iwe na irudi kwenye heshima yake, nadhani tunatakiwa twende shule kwa kweli tukasome.
Mm. Mm. Iheshimiwe. Mm. Mhm.
Kuwa mwandishi sio tu kujua kusoma na kuandika.
Mhm.
Kuwa mtangazaji sio tu kwa sababu unajua kuzungumza, si ndio?
Mm. Mm.
Ni lazima kuna ABCDs nyingi ambazo lazima kiukweli uzifahamu, na ukishazifahamu ethics zile ukishazifahamu, na nadhani mimi mambo yataenda vizuri, kwa sababu sasa hivi tumeona radio nyingi zinaajiri mtu tu akishakuwa maarufu Instagram, mtu tu akishakuwa msema ovyo tu anaajiriwa kwenye radio, kitu ambacho nadhani sio sawa.
Uzifuate. Mm. Ethics labda. Mm. Sifa zipi ni nzuri kwa mtangazaji anayefaa kusikika kwenye jamii?
Mimi nadhani cha kwanza inategemeana na ame specialize wapi. Mfano mimi niko kwenye entertainment, ndio?
Mm.
Nadhani huko ambako ame specialize lazima ahakikishe yuko updated 24/7.
Okay. Wewe unajua kile ambacho
Kama wewe ni mtangazaji wa vipindi vya michezo, hakikisha kwamba unajua what's going on kwenye michezo. Kitu cha pili kingine ambacho nadhani anatakiwa hasa kuwa nacho ni awe na muda wa kuandaa kile ambacho anakwenda kukipresent kabla hajaenda kukipresent. Na nadhani ni kitu ambacho kina watangazaji wengi sana sasa hivi wanalaki, kwa sababu smartphone zipo sasa hivi, ukiingia tu kwenye smartphone mtu anajua tu, anaingia kwenye kipindi, anafungua tu simu yake, anaenda tu Instagram, anasoma tu Shilole kaandika hiki, Uchebe kaandika hiki, basi kipindi kimekwisha.
wanafeli. Mm.
Lakini nadhani tunatakiwa tuende zaidi hapo.
Umekuwa ukifanya kipindi cha burudani kwa muda mrefu sana. Haujawahi kufikiria kushift? Ni muda gani sasa tangu umekuwa kwenye Showtime?
Nimeanza kufanya kwenye Showtime na miaka 7 nimekuwa entertainment.
Haujawahi kufikiria kushift, kuhama labda na kuanza kufanya vipindi vya serious talk, talk shows na vinginevyo?
Nadhani ni kitu ambacho ndo nakifikiria sasa hivi JCK, kwa sababu huwezi kuwa entertainer katika maisha yako yote na huwezi kufanya vipindi vya burudani vya mchana vya vijana kwa maisha yako.
Yeah. Kwanza umri unakuvuka, wewe mwenyewe unajiona kabisa.
Yes, kabisa. True that, true that, kabisa. Yani naona kabisa kwamba sasa hivi nadhani natakiwa kuanza kufikiria kufanya kitu kingine. Sawa. Okay, nafikiria kufanya vipindi vingine. Okay, inaweza ikawa ni kwenye burudani lakini sio kipindi kama Showtime. Though mimi kiukweli watu wengi wakinisikiliza kwenye radio, unajua kuna watu, mimi napokea SMS nyingi sana kwenye Instagram account yangu, unaona, kuna watu wengine wanatafuta namba zangu za simu wananicheki WhatsApp na kwingineko.
Mm.
Kuna mtu mwingine akinisikia leo anadhani pengine mimi ni mtangazaji wa kizazi cha sasa. Umeelewa?
Okay. Mm.
Lakini nadhani kitu ambacho kimenifanya niweze
Kumaintain.
ku update kila siku ni
Ah, kuendelea kwenda na wakati, sawa.
yes, kuendelea kwenda na wakati, kwa sababu the way ambavyo pengine nilianza kufanya vipindi vya burudani mwaka 2000 let's say na 8, sivyo ambavyo nafanya leo mwaka 2020.
Mhm.
Maana kuna miaka 12 hapo katikati imepita. Kwa hiyo nadhani nawasikiliza sana vijana wanafanya nini, naangalia game inavyokwenda, naangalia na mimi na switch kutokana na wakati, kwa sababu unajua kuna watangazaji wa enzi zangu mimi ambao tulianza nao mimi na tulikuwa tunafanya vipindi vya burudani, leo hawafanyi tena vipindi vya burudani, wanafanya vitu vingine tofauti. Kwa hiyo na mimi pia nafikiria kuachana na vipindi vya aina hii ambavyo navifanya leo, ni shift kwenye vipindi vya aina nyingine tofauti
Mm. Mm, sawa. Umekuwa ukifuatilia mziki pia kwa wakati mrefu kidogo, kwa sababu your whole life, your whole career ya utangazaji umekuwa ukifanya vipindi vinavyohusisha wanamziki. Kwa hiyo wewe ni mmoja kati ya wadau wa mziki wazuri kabisa.
kabisa.
Kuna post Roma aliandika kwenye ukurasa wake wa Twitter kuhusiana na kwamba kuna baadhi ya nchi za hapa hapa Afrika hawachezi, mfano Nigeria, hawachezi nyimbo za Kiswahili.
Okay.
Mimi sijawahi kwenda Nigeria, kwa hiyo siwezi ku confirm kuhusiana na hiyo, lakini according to yeye anasema kwamba kuna baadhi ya sehemu, kumbi za starehe, hata radio stations maybe baadhi hawazichezi kabisa nyimbo za Kiswahili.
Okay.
Wao wanasapotiana wao kama wao, yani ni kuanzia asubuhi mpaka jioni ni nyimbo zao wao. Lakini ukija Tanzania, wasanii wa Nigeria Wanapata shows ambazo zinawalipa zaidi kuliko hata msanii wa hapa hapa nyumbani. Shida ni nini? Lakini pia kuna baadhi ya sehemu hapa hapa Tanzania hawapigi kabisa nyimbo za Kiswahili.
Ni kweli. Na kwa wiki mbili nadhani zilizopita mpaka leo huo mjadala umekuwa mrefu sana. Nadhani Roma aliingia katikati. Nakumbuka DJ Joe Mfalme alikuja kutoka Kenya, kulikuwa kuna show pale Dar pale. Of course Kenya wamekuwa na kampeni ya play, wamekuwa na kampeni ya, na wamekuwa wakitumia sana hiyo hashtag ambayo alianzisha nadhani Khaligraph Jones, Play KE Music, Play Kenya Music, kwa sababu Kenya kwa muda mrefu sana game yao eh?
Hakuna only mwishoni. Play KE music only ama hakuna only music?
No, Play KE, hakuna only Play KE, kwa sababu unajua Kenya kwa miaka kama minne mitano game yao kama ilidrop hivi kidogo, kwa sababu radio stations na clubs ziliwekeza sana kupiga muziki wa nje, lakini wao walikuwa na sababu zao.
Okay, sawa.
Lakini DJ Joe amekuja juzi hapa Bongo akakuta kwamba pia Bongo radio stations na clubs zinacheza sana muziki wa Nigeria. Kwa pia na yeye akatweet, alikuwa anamjibu shabiki kwenye Twitter kwamba ukija Dar es Salaam leo ama ukija Tanzania leo utakuta kama Lagos, kwa sababu radio stations nyingi pamoja na clubs nyingi zinacheza sana muziki wa Nigeria.
Zinacheza nyimbo za Nigeria.
Of course wasanii wamekuwa wakilalamika sana, akiwepo Roma, lakini nadhani ni kitu ambacho wasanii wao wenyewe wanatakiwa kuanza kujitathmini. JCK, sisi ambao tunafanya vipindi vya burudani, hasa vipindi vya mchana ambapo tunapata nafasi ya kuzungumza na wasanii wa Bongo Flava.
Exactly.
Wasanii wa Bongo Flava ni watu wa ajabu kweli. Ni watu wa ajabu sana. Msanii wa Bongo Flava akishakuwa na hit moja tu, akishakuwa na hit moja tu, akishakuwa na hit moja tu, kwanza kumpata ni shughuli.
Anapoteza adabu. Nakwambia anapoteza adabu.
Umeelewa? Na hata ukimpata yani kurespond kwako ni shughuli. Hata akirespond kufanya kile ambacho utamuomba afanye, let's say interview ama chochote, ni shughuli kweli kweli. Kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho tunacheza muziki wa Nigeria, yes, kwa sababu trust me, wanamuziki wa Nigeria JCK leo wanalitafuta soko la East Africa kwa udi na uvumba. Kama sisi presenters ama DJs tunapata response nzuri kutoka kwa artist wa Nigeria, kwa nini tusipige muziki wao? Leo mimi nikimtafuta artist wa Bongo Flava ana wimbo mmoja una hit, ni kazi kumpata. Kufanya naye interview ni shughuli kumpata. Anavimba, umeelewa vizuri? Anakutafuta tu pale ambapo anakuwa na shida na wewe, lakini kama wewe una shida naye huwezi kumpata, trust me.
Kwa hiyo sasa una marafiki ambao ni wasanii?
Siwezi kusema kama na marafiki ambao ni wasanii JCK.
Kwa sababu ukiwa presenter watu wengi ambao una hang nao around, pengine sio ku hang in such, lakini watu ambao mna communicate sana lazima watakuwa ni wasanii.
Mimi JCK nafanya kazi na artist wengi sana wa Bongo Flava, lakini wachache sana ni marafiki zangu.
Ugumu ni
No, no, no. Hapana, unajua wasanii wa Bongo Flava wengi ni wanakutumia. Umeelewa? Wanakutumia. Yaani msanii wa Bongo Flava anapokuwa na jambo lake, wewe Bizo ndo unakuwa bro. Wewe Bizo ndo unakuwa blood. Wana majina mengi. Wewe ndo unakuwa my G.
My G.
Ah, mwanangu kuna jambo langu. Unajua zile SMS zitakuwa nyingi sana, calls zitakuwa kibao. Lakini siku kuna issue ambayo unahitaji ufafanuzi kutoka kwake. Mzee, yani wewe tena anakukata, yani wewe tena sio mshikaji wake wala sio rafiki yake wala sio G wake.
Anakukata. Kuna tuhuma huko mtaani watu wanasema kwamba wewe waga una wasanii wako ambao unawasupport na kuna baadhi hutoi support, na wanasema kwamba huwa una charge pesa, kwa maana kwamba unawatoza hela kwamba Bizo mpaka uwe na ka chochote bana.
Zipo nyingi, zipo nyingi sana. Kwanza kabisa lazima, of course mimi nawaambiaga artist wengi kwamba sio lazima mimi niwe sehemu ya safari yako ya muziki, kwa sababu presenters tuko wengi, radio ziko nyingi. Hata hapa hapa ambako mimi nafanya kazi kuna presenters wengine ambao wanaweza kukusaidia, kuna DJs wengine ambao wanaweza kukusaidia.
Wengi tu.
Kwa hiyo mimi binafsi kama Bizo siwezi kumsaidia kila artist, siwezi kucheza wimbo wa kila artist.
Okay.
Hiyo kiukweli itakuwa muongo. Siwezi kufanya interview na kila artist. Hiyo kiukweli itakuwa muongo. Lakini kwa muda mchache ambao niko nao, Jumatatu mpaka Ijumaa, hayo masaa mawili, najitahidi kadri ambavyo naweza kutoa platform kwa artist mbalimbali. Kuna mwingine anaweza kusema tu kwa sababu hawezi kunifikia. Chizi, unajua zile.
Wewe unafikiri kwa nini watu wanasema hivyo?
Mimi nadhani sababu ni moja tu. Kuna baadhi ya presenters na kuna baadhi ya radios zinachaji.
Okay.
Yes. Kuna baadhi ya presenters na kuna baadhi ya radios zinachaji artist.
Okay.
Kwa hiyo sometimes artist anaweza kudhani pengine radio zote zinafanya hivyo.
Mna charge, okay.
Do you understand? Lakini kumbe sio.
Turudi sasa, wewe ni mtangazaji sawa, lakini una maisha yako pembeni.
Una familia yako pengine, wewe ni baba?
Yes, mimi ni baba.
Ni mume pia. Kwenye kidole naona hapo kuna pete hii, wanasemaga ukivaa pete hapo wanasema kwamba unatafuta mchumba.
Ah, no, hii
Zamani wakati nakuwa nilikuwa nikisikia hivyo.
ni pambo tu, wala hata haihusiani na masuala ya wachumba na nini. Na of course mimi tayari niko occupied, au sio? Tayari mimi niko na mtu and tuko very serious, na nadhani mwakani kuna jambo JCK itabidi ushone sare.
Wacha.
Umeona bana, kuna jambo tu litakuwa jambo fulani kubwa, na I'm happy for her kwa sababu ni mtu ambaye alikuja katika wakati mbaya sana, katika wakati ambao nilikuwa nimekata tamaa na nilikuwa siamini tena kwenye kama kuna mapenzi, kama kuna kutengeneza familia. Do you understand? Kwa sababu before yeye huko nyuma nilikutana na watu ambao waliniharibu.
Haya. Tuelekee katika kumbukumbu katika burudani. Hii ni sehemu yangu pendwa kabisa kwa sababu hapa tunakwenda kusikia story katika muziki. Yaani kuna baadhi ya nyimbo ukizisikiliza zinakukumbusha jambo, lakini hapa tutachagua nyimbo mbili tu. Ya kwanza itakuwa ni ya zamani kidogo, utatuambia inakukumbusha nini, alafu tutakuja kwenye ya sasa hivi. Tunaanza na ya zamani.
Nikiwa kijana mdogo na ndoto kubwa za kuja kuwa mtangazaji mkubwa baadaye Tanzania. Napenda sana muziki, napenda sana muziki wa hip hop na R&B. Nilikuwa napenda sana Nas, na mshikaji wangu mmoja alikuwa ananitia sana moyo, alikuwa ananipa sana muziki, ananipa sana material muziki, ananitumia sana albums. Yuko da mpaka leo, anaitwa Lubeto. Akanitumia album mpya kipindi hicho ya Nas mwaka 99.
Hard copy hiyo ama soft?
Yes. No, ilikuwa ni hard copy, ilikuwa ni tape kanda.
Okay.
Yeah, umeona mwaka 99. Alikuja of course likizo kwa akaniletea zawadi ya hiyo tape album ya Nas mwaka 99 inaitwa I Am. Kuna track ambayo nilikuwa naisikiliza sana, nilikuwa na replay na kureplay na kureplay. Ilikuwa inaitwa Nas Like. Kwa hiyo hiyo naifeel sana na nakumbuka miaka hiyo wakati napenda sana muziki.
Haya bana, asante sana Bizo kwa kushiriki na sisi leo hapa ndani ya The Lexon Show. Ilikuwa ni interview moja ndefu sana, muda ni mrefu sana, lakini ndio hivyo, muda si rafiki na lazima tuendelee na ratiba zingine.
Sawa, nashukuru sana JCK.
Haya, shukrani dhati kabisa zinakwenda kwa my makeup artist anaitwa Rosie Beauty, yupo kule Kilimahewa, ndio ambaye amenipendezesha kama hivi ambavyo unaona. Lakini pia shukrani za dhati kubwa kabisa zinakwenda kwa Dollars FK ambao wao wametupatia location kama ambavyo unaona hapa. Na hawa bana wana vitu vingi sana, vingi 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 sana, kuanzia furniture, vyombo vya nyumbani, urembo, mapazia na vingine vingi tu ambavyo vinapatikana, vinahitajika kwa ajili ya nyumbani, picha za ukutani, yani decoration zote zinapatikana hapo Dollars FK. Kila unachokiona hapa kwenye TV sasa hivi kinapatikana hapo Dollars FK, duka la Mwanza, duka la Dar es Salaam na kokote kule ambako utakapokuwepo. Kwa Dar es Salaam unaweza kuwapigia kupitia namba 0754422935. Shukrani nyingi kwa Dollars FK ambao wamesababisha tumetokelezea kama ambavyo unaona hapa. Mimi naitwa Jacqueline, lakini usisahau, siwezi kuwasahau my crew. Crew fulani hivi inafanya vitu poa sana. Nazungumzia cameraman wangu David pamoja na Nanga, lakini pia my visual editor Emmanuel Okra na wale ambao wanarusha matangazo moja kwa moja huko studio. Asante sana. Muwe na usiku mwema.